Wanangu Bongo 24, sisi tunasema haishi bwana mpaka ishe, kwa sababu Loveness tumezungumza naye, nikasema ni vyema pia tukazungumza na trainer wa hii gym ya hapa City Mall, naye atupe habari zake, walivyompokea, wanavyofanya naye mazoezi na changamoto ambazo pia zinapitia kufanya kazi na mazoezi pamoja na Loveness. Habari dada?
Salama, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Unaitwa nani na ni nani katika hii gym?
Rahma ni trainer upande wa wanawake.
Okay. Sawa, ni trainer upande wa wanawake, kwao ni wakati sahihi sasa kuzungumza naye haya mambo. Siku mnaanza kufanya mazoezi na Loveness, kwenu ilikuwaje na mlianzia kwenye hatua gani za kumwamini kwamba huyu ni mwanamke?
Ilikuwa changamoto sana. Kwanza siku ambayo tunampokea tu na kuanza kuandikishwa hapo, tulijiuliza mara tatu tatu, wewe ni mwanaume ni mwanamke? Cha kwanza kabisa aliniambia twende chooni ukanichunguze kama mimi ni mwanaume ni mwanamke. Mwenyewe niliogopa siku ya kwanza, lakini baada vile kuwa naye karibu, tuna saa nyingine tunakuwa wote kule maeneo ya kubadilisha nguo, kwa hiyo nikajua moja kwa moja kwamba ni mwanamke, kwamba si mwanaume.
Okay.
Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi sana, sababu mimi nafundisha upande wa wanawake na time ya wanawake ikianza gym huwa tunakuwaga na wanawake watupu, ila yeye anavyoingiaga gym unakuta wanawake wanaogopa.
Okay.
Saa nyingine mtu anakuwa kwenye treadmill, unajua kuna wengine hawapendi kujichanganya na wanaume, wakimuona hivi, mpaka kuna siku wadada wengine walianguka kwenye treadmill, walijua huyu ni mwanaume, lakini yeye ni mwanamke.
Yeah. We. Okay.
Wanakuja wananifuata, Rahma vipi, mbona mwanaume ameingia choo cha wanawake? Naambia hapana, yule ni mwanamke. Wewe unamwamini vipi? Naambia mimi namwamini mwanamke sababu tayari tulishaongea naye na mimi tayari nilishamchunguza kwamba yeye ni mwanamke.
Sahihi kabisa. Sasa wageni au watu wapya ambao wanakuja kwenye gym huwa wanatumia njia gani sasa kuanza kumzoea Loveness na hali yake na kuja kuamini kuwa huyu sasa huyu ni mwanamke?
Ni ngumu mpaka kuja kuamini kwamba huyu ni mwanamke, sababu wageni wanavyoanza wakishamuona yeye tu wanaanza kushtuka. Wanasema mbona mmesema jimu ya wanawake watupu lakini kuna mwanaume? Tunaambia hapana, yeye ni mwanamke pia ni mwalimu wa mazoezi. Tunaamini vipi? Nikamwambia kama unataka amini, twendeni chooni wote. Lakini vile wakisema si hatuendi. Lakini hivyo hivyo tunaaminisha na mwisho wa siku amekuja ameamini. Sababu kipindi kile cha kwanza kwenda kutunisha misuli alikuja akawa amevaa nguo zake za kike hapa, vile vibikini vyake, watu ndo wakaamini, ha, kumbe ni mwanamke.
Sasa kwenye hili jambo hili, wakati nazungumza naye napiga naye story pale, akaniambia kwamba yeye anapendaga pia sana kufanya mazoezi na wanaume. It means kwamba huwa anajigawa sasa, kuna muda anafanya na wanawake alafu kuna muda pia anafanya na wanaume.
Kabisa, sababu hata wanaume wenyewe wanaofanya nao jioni wanajua ni mwanaume mwenzao. Kuna siku alishia kupigana na mwanaume hapa jimu, watu wakaanza kumwambia yani wewe mwanaume mzima unapigana mtoto wa kike.
Eba.
Yule mwanaume ilibidi ashangae, kumbe huyu ni mwanamke. Kwa hiyo hata wanaume wanaofanya naye hawajui kwamba ni mwanamke, wanajua ni mwanaume mwenzao, sababu vyuma anavyobeba hata hao wenyewe wengine wanaume hawabebi, wanashindwa, hawawezi kubeba.
Kuna wanaume wanashindwa. Loveness ni kiboko. Mkiwa mnapiga mazungumzo hivi ukiachana na mambo ya mazoezi, yeye ni story gani huwa hapendelei kabisa za wanawake? Wana hizi story za kike hizi mimi sizitaki.
Loveness anapenda stori zote, afu ni mcheshi sana.
Okay.
Yeye stori zote anapenda, upige za wanaume, upige za wanawake, yeye yuko sawa tu.
Asha labda siku moja kutaka ushauri kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Sana. Na siku alikuja aliniuliza, hivi nyie Rahma mnadumuje kwenye mahusiano? Mbona mimi naachwa tu? Mpaka nikaa namwambia anza kuvaa nguo za kike. Siku hiyo tukaja tukamvalisha dera na mtandio.
Ndio.
Akasema aise, mimi siwezi kabisa.
Akashindwa.
Akashindwa hata nje ya kutoka. Tukawa tumempiga piga picha nyingi tu akiwa amevaa nguo za kike.
Sasa wanawake ujue mnakuwa mna mizunguko ile ya mwezi. Yeye upande wake labda kwenye mazoezi labda huwa haimuathiri labda, au ye mwenyewe huwa alizungumzia hilo jambo?
Anakujaga hapa ukimuuliza leo vipi, mbona hufanyi mazoezi sana? Ambia tayari mwezi umeshafika huu, nabeba kidogo naondoka. Kwa hiyo na yeye mzunguko anaenda kama kawaida kama sisi tunavyoenda.
Sababu akipata ule mzunguko anakuwa hayupo kwenye mood ya kufanya mazoezi.
Okay. Shemeji yenu mshawahi kumuona
Anamficha sana, hataki ajulikane.
kwa nini sasa nahisi?
Hapendi kabisa ajulikane yani, na sisi wenyewe hatujui.
Basi Dada Rahma bwana, waaminishe Watanzania kupitia Bongo 24 kwa haya ambao umeweza kuyaongea, na ukiwa umekaa na Loveness unafanya naye mazoezi na unajua vitu vingi pia kuhusiana naye.
Mimi ninachoomba muamini kwamba yeye ni mwanamke na kama wanawake wengine, ana hisia kama wanawake wengine, na pia ana mtu wake, na sisi tumempokea. Tulishtuka kama walivyoshtuka walivyomuona, lakini yeye ni mwanamke kabisa.
Sahihi kabisa. Bwana, shukrani sana Dada.
Asante sana.
Sawa. Bwana, huyu ni trainer wa wanawake kwenye hii gym ya hapa City Mall. Ametupa bwana ushuhuda wake na kututhibitishia kuhusiana na Loveness. Naitwa Mohamed na hii ni Bongo 24. Tusomane wakati mwingine. Ciao.
Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi sana, sababu mimi nafundisha upande wa wanawake na time ya wanawake ikianza gym huwa tunakuaga na wanawake watupu.
Okay.
Ila yeye anavyoingiaga gym unakuta wanawake wanaogopa. Saa nyingine mtu anakuwa kwenye treadmill, unajua kuna wengine hawapendi kujichanganya na wanaume.
Yeah.
Wakimuona hivi, mpaka kuna siku wadada wengine walianguka kwenye treadmill, walijua huyu ni mwanaume, lakini yeye ni mwanamke.
We. Okay.
Wanakuja wananifuata, Rahma vipi? Mbona mwanaume ameingia choo cha wanawake? Naambia hapana, yule ni mwanamke. Wewe unamwamini vipi? Naambia mimi namwamini mwanamke sababu tayari tulishaongea naye na mimi tayari nilishamchunguza kwamba yeye ni mwanamke.
Sahihi kabisa. Sasa wageni au watu wapya ambao wanakuja kwenye gym huwa wanatumia njia gani sasa kuanza kumzoea Loveness na hali yake na kuja kuamini kuwa huu sasa huyu ni mwanamke?
Ni ngumu mpaka kuja kuamini kwamba huyu ni mwanamke, sababu wageni wanavyoanza wakishamuona yeye tu wanaanza kushtuka. Wanasema mbona mmesema gym ya wanawake watupu lakini kuna mwanaume? Tunaambia hapana, yeye ni mwanamke pia ni mwalimu wa mazoezi. Tunaamini vipi? Nikamwambia kama unataka amini, twendeni chooni wote. Lakini vile wakisema si hatuendi. Lakini hivyo hivyo tunaaminisha, na mwisho wa siku amekuja ameamini. Sababu kipindi kile cha kwanza kwenda kutunisha misuli alikuja akawa amevaa nguo zake za kike hapa, vile vibikini vyake, watu ndo wakaamini, ha, kumbe ni mwanamke.
Yeah. Sasa kwenye hili jambo hili, wakati nazungumza naye napiga naye story pale, akaniambia kwamba yeye anapendaga pia sana kufanya mazoezi na wanaume. It means kwamba huwa anajigawa sasa, kuna muda anafanya na wanawake alafu kuna muda pia anafanya na wanaume.
Kabisa, sababu hata wanaume wenyewe wanaofanya nao jioni wanajua ni mwanaume mwenzao. Kuna siku alishia kupigana na mwanaume hapa jimu, watu wakaanza kumwambia yani wewe mwanaume mzima unapigana mtoto wa kike.
Eh bana.
Yule mwanaume ilibidi ashangae, kumbe huyu ni mwanamke. Kwa hiyo hata wanaume wanaofanya naye hawajui kwamba ni mwanamke, wanajua ni mwanaume mwenzao, sababu vyuma anavyobeba hata hao wenyewe wengine wanaume hawabebi, wanashindwa, hawawezi kubeba.
Kuna wanaume wanashindwa. Loveness ni kiboko. Mkiwa mnapiga mazungumzo hivi ukiachana na mambo ya mazoezi, yeye ni story gani huwa hapendelei kabisa za wanawake? Wana hizi story za kike hizi mimi sizitaki.
Loveness anapenda stories.